Hii ndiyo manifesto yangu ambayo nimetayarishia wanaokunda, ambayo itaonekana hivyo kwa nje. Ndani ndiyo kuna Hamisi Mwero wenu wa kuanzia tarehe 9 mwezi wa 8 mpaka tarehe 9 mwezi wa 8 2027. Hii hapa. Kwa hivyo kama wewe umeenda ile siku na humjua Hamisi Mwero, unapengea unaongozwa pale njiani, pigia huyu. Sema mimi naongeza pigira Hamisi Mwero miwani kwa Jubilee. Tosha. Ya kwanza kabisa nitapeleka mswada bungeni. Bunge la county lipitishe sheria, county itenge pia pesa kwa vijana wenye wamemaliza kusoma wajikimu wakiendeleza kutafuta kazi, wala sio pesa kwa wazee peke yake. Namba 2, tutenge pesa za kusimamia magonjwa sugu kwa 20% ya kiwango kinachohitajika kwa matibabu, serikali ya kaunti isimamie. Namba 3, kwa sababu Ukunda ndio uso wa utalii, nitahakikisha kuna bustani, sehemu za kujituliza na sehemu za maonyesho ya kibiashara, vyoo vya kaunti. Mpashike vizuri hapo. Ndio nikasema hapo masuala haya, at least vyoo pia. Inasemekana nyumba nzuri nini? Haya, kama hakuna choo. Stage, ikiwa mtu ametoka kule sehemu ambazo anatoka na hapa ndio mahali tunapokea wageni kila siku, basi zote za Kenya nzima ziko hapa. Asiposhukishwa mahali fulani, ukimwambia shukia nani Ibiza, hutampata tena kama simu imezima, kwa sababu hatashukia stage hiyo. Nao ni lingine na bustani. Haya, namba 5, nitaweka jopo maalum kutetea wafanyikazi wanaonyanyaswa kimshahara kule chini beach na kuhakikisha wale wamefanya mahali fulani zaidi ya miaka 5 mshahara uongezwe kwa 20%. Namba 6, kwa sababu Ukunda ni mji wa kabila zote, nitahakikisha nimenunua basi 2 za kurahisisha kusafirisha miili yetu au harusi badala ya kukodisha gari ya nani magari binafsi kila siku. Leo hii sasa hivi tukifika hapo kwa Dr. Tieno hapo kuna matanga. Tukifika hapo Masai kuna matanga. Katika ile mambo na bili za hospitali na kila kitu imewekwa laki ngapi? 300,000 kusafirisha huu mwili wa ndugu yetu. Katika hiyo 300,000 kuna shilingi 70,000 pale imewekwa, hiyo ni ya basi peke yake kukodisha. Na mwili kivyovyote ikifika tarehe 15 ni lazima mwili uende wapi? Nyeri. Ni lazima mwili uende wapi? Kisumu. Ni lazima mwili uende wapi? Machakos. Basi zimefika, hazijafika, hiyo gari lazima ipeleke. Hiyo 70,000 yote inaenda huko. Kwa nini mimi kama Hamisi Mwero zile pesa ambazo mtakuwa mmenipatia na uongozi wenu nisiwanunulie basi yenu nyinyi watu wa kusafiri? Namba 7, usalama utaimarika kwa kuajiri vijana wetu kulindia wodi yetu hii 24/7. Sasa hivi ukipita kama kwa kifuko chako, kama hutakatwa panga na vijana wetu, kwa sababu gani? Kazi hakuna. Kama hutakatwa panga basi ujue unaweza kupata kibeti chako. Na ndio nikasema mimi, kwa sababu Ukunda MCA ni lazima afanye kazi pamoja na village chairman, si ndivyo? Hili jukumu kila village nitahakikisha nimeongea na village chairman, at least tupate vijana wetu pale maeneo pale kulingana na village yake. Hawa vijana ndio watatulindia hii ward yetu. Tuko pamoja? Namba 8, kutakuwa na ofisi maalum kusikiza shida zinazowapitia wakaaji wa Ukunda ward kutekelezwa ndani ya siku 60. Kwa sababu mimi nitakuwa tayari kwenye uongozi, kuna masuala ambayo yatakuwa yanachipuka. Namba 9, uwiano, upendo, umoja, chuki za kikabila, kidini na kihadhi tutazikabili kidiplomasia na kuhakikisha Ukunda ina sauti moja kupitia uongozi wangu. Haya tayari nyinyi wenyewe mmejionea hapa. Hapa kuna kabila limeongea, kila kabila la Kenya nzima hapa. Umesikia hayo? Kuna kabila la Kenya nzima limeongea. Kuna viongozi wengine sijajua kama watafanya vipi. Maybe sasa hivi kupitia leo hii ndio wataanza kujirekebisha. Lakini hao wakitaka kuongoza na mahali kama hapa na Ukunda wadi hii ambayo kila kabila sasa limeingia hapa, ataita tu kabila lake peke yake. Mimi nasemekana kwamba atoka katika jamii ya Waduruma, sikatai. Mungesikia hapa mbali ambao nimekaa, tukiwa tuko hapa hapa tukiwa hapa, munaona pengine hata mzee wa Kiduruma hata mmoja hapa. Na Mduruma ni mimi. Kwenye kamati ile ambayo niko nayo, Mduruma ni mimi peke yangu. Namba 10. Kila mwaka Ukunda Ward itakuwa inasimamia watoto 10 kutoka kwa familia wasiojiweza na kuwalipia karo za shule, primary level, secondary level na wanne katika higher education kupitia mfuko wangu wa Hamisi Mwero.
Hii mimi mwenyewe nimelifanya. Hii si lazima ningoje kule nipite. Namba 11. Nitahimiza wanabodaboda, tukutuk, jua kali workers waunde vyama ili waweze kuchukua mikopo wajiendeleze. Vile vile wakina mama, kutakuwa na mfuko maalum kwa ndugu zetu wenye uwezo maalum. Kile kilio chenu ambao mlikuwa mmekilia kiko kwa manifesto. Kwa hivyo hii mnaweza kujiwekea ndugu zangu pia wenye uwezo maalum, mkajua kama Hamisi Mwero, hii ni manifesto yako ulituambia mahali pale ukilaunch, umetupangia nini? Kwa hivyo yale mambo ambayo tunazungumza hivyo, nazungumza hivyo kwa sababu gani? Haya masuala ni kwamba ni lazima mufaidike kupitia serikali yenu. Tuko pamoja? Namba 12, nitapeleka mswada bungeni, bunge la kaunti, kwa wale wagonjwa wa hospitali za umma. Ikiwa ni private, wewe mwenyewe nafikiri utajiweza huko. Wenye hospitali za umma wako na ada ya chini ya shilingi 3,000 watibiwe. Namba 13 na ndio ya mwisho hii. Tutaboresha mji wetu kwa kuhakikisha usafi, kwani tuna imani ndiyo mlango wa kuingilia baharini kuweka hadhi yetu ya Ukunda. Ile siku ambayo ilikuwa iko pale, juzi kulinyesha mvua. Juzi kulinyesha mvua, ninarudia tena, akaulizwa tena Hamisi Mwero, una mpango gani na hii mitaro? Singeweza kusema kwamba hii iko na muhusika, lakini nikasema hilo swala ndani ya uongozi wangu, ndani ya siku 100 hii Ukunda yetu hii itakuwa kama ni mitaro ilichimbwa lakini ikiziba. Wengine niliona wanafuatilia comments akasema hata kama serikali inalaumiwa, lakini pia ni jukumu letu pia tuhakikishe kwamba tunafanya usafi. Je, kama hatuna hizo dustbin serikali imeleta, hawa vijana tutupa wapi hizo takataka? Si maanishi zitupwe zitupwe. Lakini pia ni jukumu letu. Mara nyingi ukimpiga ndege ni uhakikisha kama kuna mahali ambapo utafanya nini, utaenda kumuokotea. Simharibie maisha yake kule mbele, baadaye hujui utaenda kumuokotea wapi. Nikisema hivyo namaanisha nini? Ili kusudi hizi vitu ziwe hazitupwi kando kando, si ndio? Tukiweka sheria kwamba tukiona umerusha mkebe hapa mahali fulani, tunakushtaki. At least tu tumeweka zile nani? Majaa yetu haya ambayo mnayaona, moja liko hapa, moja liko na Msa, yanajaa mpaka unaona maumbwa ndio yanalala pale, takataka hazijachukuliwa. Mpaka pananuka. Hiyo ni swala ambalo ni jukumu letu, na mimi kama Hamisi Mwero ndani ya Ukunda Ward, si mnaona niko na usafi usafi mwingi? Eh? Kwa nini mimi nitakuwa tofauti na Ukunda iwe tofauti? Ni lazima huo usafi uende hapo pia. Kwa hivyo.